Habari za leo wapenzi watazamaji wangu, karibuni katika channel yangu. Leo naenda kuwaonyesha jinsi ninavyoandaa dagaa nyasa wabichi, ninavyowakaanga. Hawa ndio dagaa nyasa kama wanavyoonekana, tayari nimeshawatoa uchafu na hivi ndivyo wanavyoonekana dagaa nyasa, ni wakubwa kidogo. Dagaa nyasa wanapatikana katika ziwa Nyasa linalopatikana kusini mwa Tanzania, mkoa wa Ruvuma. Basi dagaa nyasa hawa tutaenda kuwakaanga tu, na kama nilivyowaambia awali kwamba nimeshatoa uchafu, kwa hapa naenda kuwaosha kwa mara ya pili kama hivyo. Nikishawaosha nitawaweka chumvi pamoja na limao. Basi hapa naendelea kuwaosha vizuri, nawatoa na kuwaweka kwenye kisosi kama hivyo. Wameshakuwa wasafi, yani hapa ni kama nawasuuza tu. Haya basi, baada ya kuwaosha naenda kuweka chumvi. Chumvi yangu hiyo nadondoshea kama hivyo, halafu naenda kuweka limao. Limao langu hilo hapo nakata, mimi naenda kunyunyizia tu kidogo. Baada ya kuweka limao nitawaacha kwa muda wa dakika 10 ili limao liweze kuingia vizuri na chumvi. Kwa hiyo hapa nimeshaweka mafuta yangu jikoni, nasubiri yapate moto, halafu nitaweka dagaa. Basi mafuta yangu yashapata moto, naenda kuweka dagaa. Basi dagaa wetu wanaendelea kuiva, lakini bado sijawageuza kwa sababu ukiwageuza mapema wanashika chini. Kwa hiyo nawaacha kwanza waive mpaka watakapokuwa wamejiachia wenyewe kwenye frying pan. Tayari dagaa wameshaanza kuiva na unaona hawashiki tena kwenye frying pan ninapokuwa nawageuza. Kwa hiyo hapo tayari wameshaiva na wako tayari kutoa kwenye mafuta. Dagaa wetu wapo tayari kama wanavyoonekana hivyo, tayari kwa kuliwa. Yaani hapo unaweza ukala na ugali na mboga yako ya majani pembeni au na maharage, msosi unashuka. Lakini mimi leo nitaenda kuwatengeneza kwa namna ya tofauti kidogo kama ninavyowaonyesha. Mimi baada ya kuwakaanga naenda kuwaweka kwenye sosi ya nyanya hiyo hapo ambayo tayari nilishaiandaa. Kwa nawaweka hivyo na kuwachanganya kidogo, wala hamna cha zaidi, ni hivi tu. Kwa mimi naenda kula na ugali na mboga yangu ya majani. Basi na huu ndo mwisho wa video yangu. Kama umependa video yangu ya pishi la dagaa nyasa, usisahau kulike na usisahau kushare ili na wengine nao wajifunze. Asanteni, kwaherini.